Kwa majina naitwa Magdalene Mwongeli Muthoka, ambaye ni mama ya Elijah Muthoka mwenye aliweza kuuliwa pale Roysambu. Wakati president alisema tutaweza kufidiwa, tumekuwa tukizungushwa, tunaenda pale CVS, hiyo ofisi ya serikali ya Human Rights,
KNHCR.
tunaambiwa tupeleke hizo documents, tunapeleka. Tukienda kufuatilia tena, tunatumwa tena hapa KICC. From there tunapigiwa simu na watu wa kutoka pale community, tunaenda pale, wanasema watatucompensate, wanatupea fomu tujaze, tupeleke tena kwa chief, turudi tena tutafute lawyer atupikie stamp ndio tuweze kurudisha pale. Lakini tukaona hii kitu ya hiyo kwenda kwa chief, kwenda kwa lawyer, tukaona inaweza kuwa ni muosho moja kama ile ya aerial. Juu huwezi fuata ofisi tatu mara moja na ni wewe peke yako. So tukaona wacha kwanza kukaa hivyo mpaka tukuje kujua ni njia gani sahihi. Manake unaweza fuata hizo ofisi ukute either pesa imepeanwa kwingine, uanze kufuata watu na wewe utawafuata wapi? Na ukiwa peke yako kama vile niko, huwezi shindana na serikali. Sasa ndio tukaona wacha tufuate Kevin, tuone mahali anaenda, tukaona tunaweza saidikia wapi.
Mimi naitwa Anthony Malingu. I'm a victim of the 2025 election, 2025 Gen Z protest, yeah, on June 25th. Yeah, I was shot seven times, seven rubber bullets on the chest, on this right arm, the left arm, and on my right leg. Na ever since the president aliunveil nini ya compensation, tumekuwa tukifuatilia vile tu my brother here amesema, tuko na group pale tunajiita the Gen Z Brotherhood pale WhatsApp. Huwa tunafuatilia hadi huwa tunafuatilia one another tuone how we are going, kama mwenzetu ana recover ama vitu kaa hizo. So we went at Lenana Road pale KNHCR, the Human Rights Commission. We filed our complaints there, tukapeana the required documents zenye walihitaji. Nikimention just a few, identification, hospital records, walikuwa wanatuisha kama maybe tulifile complaint maybe kwa polisi OB, so, such things kama hizo. So tulipeana all the records, tukapeana, tukajaza the consent form, wakatuambia watapeleka the list, they are compiling the list yenye watapeleka kwa nini, kwa parliament, then from there parliament ndio itadeal na the compensation. So they told us that they will call back, though they never did. So sahii hapa KICC vile tuko, actually mi nimekam through hiyo our group, wakisema kuna another panel yenye imeundwa ya kurecord hizo statements na kuunda investigations and all those things. So ndio maana tumekam. Ni vile tumekuja hapa hivi, there's a, nitasema one thing rather shocking to me ni vile wanasema like ile data tulipeana juu mi the moment mi nilipeana information yangu kwa human rights, I expected from there it's a non ni NGO ama kitu kaa hiyo, but it's a body yenye it's a well off yenye iko capable, hata kama wanawezi fanya investigation wenyewe, but wafanye at least the necessary steps. So tumefika hapa, tumesign another document ya kupeana details venye what went down. Wametuitisha bado hizo madocuments za hospitali nini, kufanya verification, kufanya investigations. So wametuambia IPOA ndio inafanya the investigations, naona. So what we are wondering right now ni eti which institution do we look to, naona, who can we hold accountable? Kwa sababu tulifikiria human rights ndo commission enough yenye at least inaweza katutetea, unaona, but now tukifika hapo inakuwa disbanded. So we are wondering what's happening, unaona, what's happening with our institutions yenye they are supposed to protect our rights. So sasa tuko hapa tuna demand accountability, tuna demand justice na tuna demand hiyo compensation yenye wamesema yenye watu tutapatiwa. Mi personally sijaiona. Kwa watu wenye tulikuwa nao ward 5A, tulikuwa quite a number of people there. Tukiwa na hapa my brothers hapo hivyo wataongea, tulikuwa nao huko, hakuna hata mmoja tumesikia mwenye amekuwa compensated ama amekuwa called through a certain process. So that is our concern why we are here, and we thank you so much for giving us this time to present our case. Have a good afternoon.
Labda uweze kutuambia specific the offices ambazo umezitembelea.
Mi personally nimetembelea IMLU, there's this organization called the Independent Medical Legal Unit. Yeah, they've been really helpful in terms of following up na kutuambia, hata hao ndo waliniambia kuhusu hiyo kwenda human rights. Nimekuwa kwa human rights huko Lenana Road and now sasa tuko hapa KICC kwa this panel yenye imekuwa selected. Bado sijajua ati maybe jina certain name, but I hear it's the compensation panel yenye tunafaa kupeana information hapo.
Mi ni one of the victims wa maandamano. Niliumia pale hapo hapo nyuma ya Afya Center. Nilikuwa stabbed by knife. Hapo ndio nili lose conscious, nikajipata tu niko hospitali, hata sijui nilipelekwa na nani. So wakati nilisikia kuna compensation kwa wale victims ya maandamano, tulijitokeza tukajiandikisha kwa pale Kenya Human Rights and Commission. Hapo ndio nilijiandikisha, nikaambiwa, nikapeana details zote zangu. Hapo ndio niliambiwa nitapigiwa, na mpaka wa leo sijapigiwa. Mara ya mwisho nakumbuka wakinipigia, waliniambia tu niweke saini yangu. So nilipoweka saini yangu pale, nikaambiwa tu nirudi. So wakati rais wetu, president wetu alisema pesa imetolewa bilioni 2, niliweza kutabasamu tena nikafurahia kwa sababu niliona tu kwamba tutafidiwa. Lakini sijaona fidia yoyote. Juu tena nilipigia ule ambaye alinipigia, akaniambia yeye sasa hizo registration hizo vitu zote na nini na nini ameshapeana kwa sijui ni Mutua, sijui somebody by the name Mutua. Sasa kutoka hapo sijajua yoyote. Sasa ni leo nimepigiwa na marafiki zangu, tukutane hapa, kuna another panel imetengenezwa, so ndio tumefika. Tena kufika hapo ndio nimeona tumestart another process. Tumeanza process ingine mpya. Sasa nimeshindwa ni gani hiyo. Sasa ndio hata ndio tumekuja kujaribu. Sasa tunashindwa, na nilisikia kwa news ya kwamba kuna wenye wamefidiwa ati ni 600. Hatukujua ni wangapi. Yani hatujajua ni akina nani. Lakini sisi hapa, sisi leo, mimi hata niko tu na hizo manini documents zote, I'm the one of the victims. So ninauliza kama tungeweza tu kupata hiyo fidia, tungeweza kutabasamu kwa sababu kwa ile trauma tu niko nayo. Kwa hayo machache, asanteni, sina mengi.
Labda utuambie ni karatasi za hizi karatasi ambazo umebeba.
Hizi karatasi niko hapa nazo, nikiangalia moja ni ya hospitali kule nilitoka, ni kama evidence kwamba mimi ni one of the victims. Na yenye niko nayo hapa ni ile form nimepewa nijaze, ndio kama nimeanza tena process juu ile ya ile yenye nimepewa ni hiyo tu.
Human rights activist and also a victims of police brutality 2024. So I'll read the statement on compensation for victims of police brutality. We, the families and victims of police brutality, have suffered enough. We have buried our loved ones. We live with permanent injuries. We carry trauma that will never heal. For too long, we have been ignored, frustrated, and treated with contempt. Enough is enough. The government promised compensation to all victims of protest-related abuses. A framework was developed. Claims were verified, funds were set aside. Yet, thousands of families are still waiting. Instead of receiving what is rightfully ours, we are being sent from one office to another, from KNCHR to Makau Mutua's official office, then to chiefs, and even to IPOA, a failing institution that has never delivered justice. Why are we being tortured by bureaucracy while our pain is ignored? What do chiefs have to do with the compensation for police brutality? Why are we re-traumatized every single day? We demand transparency, we demand accountability, we demand the immediate release of all compensation to every verified victim and affected families. Compensation is not a favor.
It is a right. It is the least the state can do after destroying our lives. We are also clear, compensation is not justice. We'll continue to fight for justice. Those who killed, maimed, tortured, and disappeared our people must be held accountable in a court of law. No amount of money will bring back our loved ones, but justice will restore the dignity of our nation. Our demand is simple and non-negotiable. Compensation first, justice next. Our ultimatum is by Wednesday, 5th August 2026. If there's no meaningful action toward compensation, verified victims and affected families, we will have no option but to take peacefully and demand what already has been promised. We refuse to disappear in silence. We refuse to be forgotten. We refuse to accept endless promises while our families continue to suffer. We will not be silent. We will not be moved.